Virusi vya corona ni miongoni mwa virusi vinavyoathiri mfumo wa kupumua wa binadamu na kusababisha homa. Kuna aina mbalimbali ya virusi vya corona. Je, virusi hivyo vilianzia wapi na lini? Vilianza mwezi Disemba mwaka 2019 katika mji wa Wuhan nchini China. Inaaminika vilianzia katika soko kunakouzwa pia nyama ya wanyamapori mjini humo. Virusi hivyo vilitoka kwa wanyama, lakini baadaye aliyevipata huweza kuambukiza wanadamu wengine. Waliothibitishwa kuambukizwa katika nchi nyingine mwanzo waliambukizwa Wuhan au waliambukizwa na mtu aliyesafiri kutoka Wuhan. Miongoni mwa dalili au ishara za virusi hivyo ni pamoja na kohozi, shida katika kupumua na viwango vya juu vya joto mwilini. Je, mtu hubainika kuwa na virusi hivyo baada ya muda gani? Virusi hivyo havijitokezi kwa kishindo unapoambukizwa, hivyo mtu huweza kuwa navyo kwa muda kabla ajue anaugua, lakini baadaye mtu hulemewa na hata huweza kufariki. Wanaoangamia kwa haraka kutokana na virusi hivyo ni wale ambao viwango vyao vya kinga vimepungua. Je, virusi hivyo vina tiba? Virusi hivyo bado havina chanjo wala tiba maalum kwa kuwa ni vipya. Na je, kinga? Walioambukizwa wanapaswa kuzuiwa wasitangamane na umma. Watu binafsi pia wanapaswa kujifunika nyuso, hasa pua na midomo, ili kuepuka matone ya mate, hewa au pumzi kutoka kwa walioambukizwa zisiwafikie. Kufikia sasa, idadi ya vifo imepindukia watu 170. Kadhalika, zaidi ya watu 7,000 wameambukizwa. Maambukizi yamethibitishwa katika zaidi ya nchi 15. Shirika la Afya Duniani WHO linatathmini kutangaza korona kuwa janga duniani. Mataifa kadhaa nayo yanawahamisha raia wao kutoka Wuhan. Baadhi ya mashirika ya ndege nayo yamesitisha usafiri kuenda na kutoka China kwa sababu ya virusi hivyo. La muhimu, kinga ni bora kuliko tiba.